Nasikia One Love alafu tena sisikii vikwa vizuri.
Let's get together and feel alright.
Iko wapi?
One love, one heart.
Mwenyewe yuko wapi?
Give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Let's get together and feel alright.
Mnaweza hamwezi kuimba wimbo? One Love.
Give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. One love, one heart. Let's get together and feel alright.
Come on. One love, one heart,
One love, one heart. Let's get together and feel alright.
get together. Mmelala. Ngoja nimwite Jhiko asogee hapa.
One love, one heart.
Jhiko Man.
Let's get together and feel alright.
Sikusikii Jhiko Man, sogea hapa nikusikie kabisa. Njoo, njoo, njoo Jhiko Man.
Give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright.
And I will feel alright.
Let's get together and feel alright. This holy Armageddon.
One love.
When the man come, there will be no doom.
Mpeni mic Solange. Mpe mic SOLANGE. Chorus.
One love, one heart. Let's together and feel alright.
Stay together. What about one love?
One love,
One love, one heart.
one
Let's stay and I feel alright. What about one love?
together and
Feel alright.
let's get together to fight this holy Armageddon.
One love,
When the man come, there will be no doom.
one heart,
Is there a place for the helpless sinners who hate all mankind just to save his own? Believe me, one love, one heart,
one love. What about one love? Let's stay together.
Let's get together and feel alright.
and I'm
Yeah.
One love, one love.
What about one heart? Hey.
Let them press to the road and I will feel alright.
give thanks and praise
KAREKEZI, rudi kijijini.
Let one another and feel alright. Bana, naomba mumkumbatie KAREKEZI. KAREKEZI, BASWARI yuko wapi? Hebu mpe hug kidogo, mpe hug kidogo, mpe hug kidogo, mpe hug kidogo. Safi. BASWARI PATRICK, PATRICK BASWARI, naomba hug pale kidogo.
about the thing.
'Cause every little thing's gonna be alright.
Gonna be alright.
And you don't worry about a thing.
I say you don't worry,
'Cause every little thing's gonna be alright.
'cause gonna be alright.
Rise up this morning, smiling the rising sun. Three little birds, each by my doorsteps, singing sweet song of melody pure and bright, saying, this is my message to you.
Saying,
Jamani, mambo vipi? Shwari. Yamepita mambo mengi hapa katikati kama mnakumbuka, si ndio? Tokea ugomvi mkubwa sana hapa, na nikwambieni kwenye social media, kwenye karibu nchi zote kumekuwa kuna makelele, makelele makubwa sana kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Wengi walikuwa wanatamani baadhi ya watu waondolewe kabisa na ikiwezekana wasishiriki kabisa kwa miaka inayokuja, kwa maana ya kwamba katika nchi nyingine Maisha Plus isiwepo. Sasa Maisha Plus inajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kufanya kazi ya kuunganisha, sio kuachanisha. Tumeelewana? Kwa wale ambao mmesoma historia, historia sio ya zamani sana, historia ya juzi tu, mnajua ndugu zetu wa Rwanda wamepitia hatua gani, si ndio? Lakini mnajua Burundi wamepitia hatua gani, hata Uganda, hata Kenya, hata Tanzania. Sisi tunataka tuwafundishe maana halisi ya neno peace and love. Sawa, peace kwa maana ya amani na love kwa maana ya kupendana. Tumeelewana? Najua kuna tension kwenye baadhi ya tamaduni zetu, pengine hata nchi zetu, lakini sisi hatutakiwi kuongeza pengo kati ya watu na watu au kati ya nchi na nchi, kwa sababu East Africa, Afrika Mashariki inawategemea nyinyi vijana. Tumeelewana? Kugombana, kuna msemo wa Kiswahili unasema glasi kwenye kabati zinagongana, si ndio? Sasa itakuwa binadamu. Kwa hiyo zinapotokea tofauti zetu zile, tuvumiliane. Tumeelewana eh? Tupendane. Tumeelewana? Tuondoe chuki katika vifua vyetu. Sijui mnanielewa vizuri? Tuondoe chuki kwenye vifua vyetu, kwa sababu chuki ni mzigo. Ukikaa na chuki unaishi na mzigo ambao unakutafuna, kwa sababu unayemchukia inawezekana hajui. Tunaelewana? Kwa hiyo kubwa zaidi ni kusameheana. Tunatamani sana vijana wote wa Afrika ya Mashariki mlioko humu ndani na ambao mko nje ya Maisha Plus, twende katika maisha hayo ya kusameheana, kupendana, sawa, na kuvumiliana, kwa sababu hatuwezi kuwa na tabia ambazo zinafanana. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akawa anasema kitu ukahisi anakusema, lakini inawezekana hakusemi. Kuna wakati akibinua midomo ukahisi amekubinulia wewe midomo, kumbe hapana. Na hata kama anakubinulia wewe midomo, kama hajakuondolea kiungo chako chochote cha mwili, kama hajatoa akili yako, huyu anakukomaza. Tunaelewana? Kwa hiyo ndio maana leo tumesema kwamba asitoke mtu katika kijiji cha Maisha Plus. Sijui tunaelewana jamani? Kwa maana ya kwamba kujaribu kuwafundisha nyinyi maana ya peace and love. Sawa, ndio maana Jhiko anatuambia let's get together and feel alright. Sawa, tukiungana tunaweza kupambana na maadui wengi sana, kwa sababu vitu vingine vinachochewa. Watu wanatumia vijana kwa ajili ya kuhakikisha sisi tunafanya nini? Tunafarakana. Tusingependa hiyo hali itokee. Tungependa sana Rwanda na Burundi waendelee kuheshimiana, waendelee kupendana, kwa sababu nyinyi mnaishi katika miji, lakini mkae mkijua kwenye boda zetu watu wanaoana sana, si ndio? Yaani familia zinaingiliana sana. Kwa taarifa yenu, katika boda zetu huko watu wanavuka hawana passport. Uongo kweli? Kenya na Tanzania kuna watu hawajui uhamiaji ni nini. Umeelewa eh? Wanavuka, wanauza huku, wananunua huku, huyu anamuoa huyu, hivyo. Tumeelewana? Kwa hiyo kwenye swala la nchi na nchi, kwenye swala la kabila, kwa sisi kwa Tanzania tumepata bahati, tuna makabila mengi sana, tofauti kidogo na wenzetu wengine, makabila yako kidogo. Lakini tazama namna ambavyo Watanzania wanavyoishi. Usidhani kwamba hatuumizani, tunaumizana, tunakerana, tunachukizana, lakini tumefundishwa sisi na Mwalimu Nyerere namna ya kuweza kuishi kama kitu kimoja. Sasa mtu yote ambaye anaingia katika utaratibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunatamani, tunajitahidi sana tuweze kwenda katika utaratibu huo. Kwa hiyo swala la kabila, swala la utaifa, swala la dini sio kikwazo cha kuwafanya watu washindwe kuishi kwa pamoja. Hata utaratibu wa itikadi za vyama vya kisiasa, uwepo utani wa kawaida, lakini mwisho wa siku sisi sote ni kitu kimoja. Tukikaa pamoja kama Afrika ya Mashariki tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana. Leo hii hapa mnajaribu kutengeneza mashine, lakini mashine hii kama ikifaulu itawasaidia watu wengi sana, lakini pia nyinyi wenyewe itawawezesha kupata hata fedha nyingi sana, kwa sababu tumesema tunawapa copyright kwa kila nchi kuhusiana na hii project ya kutengeneza hizi mashine. Sawa jamani? Kwa hiyo tunaomba mpendane, mshike mkono mtu ambaye yuko karibu yako, mwambie oya, nishakuudhi, ushaniudhi, lakini kausha. Umenielewa bana? BASWARI, yes. Hiyo tunaipenda hiyo. Umeelewana eh? Ewa, msameheane. One heart. Let's get together and feel alright. One love, one heart. Thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. One love, one heart. Let's get together and feel alright. One love, one heart. Let's get together and feel alright.
One love, one heart. Give thanks and praise to the Lord, and I will feel all right.